Okay, leo tupo katika shughuli ya harusi, sijajua ni harusi au birthday ni nini, lakini tutakutana na MC, tutakutana na wahusika wa shughuli, makameramani, tutazungumza nao, tutatuambia leo ni kuna nini na kuna shughuli gani. Lakini pia tuko na MC hapa pembeni, tumemwona yuko kule, lakini pia shughuli inaonekana imependeza vizuri. Tutapiga story na MC, lakini kipindi ni Panga Sherehe. Lengo ni kukusogezea makumbi aina tofauti na ma MC na kuzungumza nao na kuwajua wengi wanapatikana wapi. Lakini pia kikubwa zaidi ni wewe kupanga shughuli yako, sherehe aina yoyote ile. Kwa hiyo ukiingia katika kipindi cha Panga Sherehe ndani ya YouTube utakutana na sisi, utapanga sherehe yako vizuri kabisa. Hata kama utahitaji kupigiwa bajeti ya shughuli yako, pia tutakupigia bajeti. Karibu sana. Karibu MC. Habari yako?
Nzuri.
Wema.
Ni kwema kabisa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Naona suti ni kali sana, umeshonesha au ni ya dukani?
Hii ni ya dukani.
Kweli?
Ndio.
Hapana.
Yes.
Okay, mimi naitwa Zungu, ndio jina langu la mtaani. Sijui jina lako nani?
Mimi naitwa MC Mziwanda.
MC Mziwanda. Kipindi cha Panga Sherehe leo tuko na MC Mziwanda na ndo dereva wa shughuli nzima. Basi utatuambia shughuli yako, utatupa kwa kifupi kidogo unapatikanaje na hapa ni wapi na leo ni shughuli gani?
Mimi ninapatikana hapa kanisani panaitwa St. Nicholas. Mimi ni mwinjilisti, lakini pia ni shughuli zangu pia nyingine za UMC. Na sherehe ya leo ni inaitwa White Party. Ni tafrija fupi ya kumpongeza Bi Conchester Benjamin ambaye anakwenda sasa kupata mwenza, na ninawakaribisha wageni waalikwa, wataenjoy na huduma, na ninapatikana tu hapa. Ukifika hapa St. Nicholas ukiuliza Mziwanda MC utampata.
Okay, Mziwanda MC, si ndio? Hebu tuambie sasa, kwa mfano mimi nataka kukutafuta na kupataje Mziwanda MC? Unaishi wapi, unapatikana wapi na shughuli zako haswa zinapo, yaani kiujumla mtu akitaka kujua Mziwanda na anamfuata wapi hata kama upatikani kwenye simu.
Hata kama kwenye simu sipatikani, lakini niko napatikana FB kwa jina la Joash Mziwanda, lakini napatikana Instagram kwa Mziwanda Joash, lakini pia like napatikana kwa jina la Joash Mziwanda, na namba zangu za WhatsApp ni 0657 369 222. Kwa hiyo kwenye nani zote hizo unaweza ukanipata, lakini kama umenikosa kabisa, ukifika kanisani St. Nicholas ukiuliza MC Mziwanda, mwinjilisti Mziwanda, utakuwa umenipata.
Sasa MC Mziwanda, na vazi ulilovaa, huoni kwamba unawafanya watu washindwe kuelewa kwamba huyu mtu ni wa hatari, ni wa gharama kubwa?
Amna, ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kawaida na wala wasiogope, wasiogope.
Nini changamoto zako katika kazi yako MC?
Kazi ya MC changamoto zipo, hazikosekani kwa kila kazi, haikosekani changamoto. Changamoto kwa sababu kwa sasa hivi washereheshaji tuko wengi, lakini pia wakati mwingine vijana kuingia kwenye mambo ya ndoa inakuwa nayo pia ni changamoto. Kwa hiyo sherehe zimekuwa chache na watu tuko wengi, kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakutana na hivyo vitu labda kuipata hiyo sherehe, lakini otherwise mambo yanaenda.
Asante bwana MC, na nikuache uendelee na shughuli zako. Labda nikuulize swali la mwisho. Hivi katika shughuli za UMC ni MC gani ambaye wewe huwa ni kama yani unamfatafata nyuma yake? Ni MC anaitwa nani?
Kuna MC mmoja anaitwa MC Bambo.
Kwa nini?
Ni vile ambavyo anavyofanya vitu vyake na ameni encourage sana kwa ajili ya kuinuka. Lakini kuna MC mwingine wa pili yuko Kibaha anaitwa MC Mgongo. Kwake nimejifunza mambo mengi.
Kwani kuwa MC mpaka uwe ni mtu wa vituko?
Vituko vinasaidia kuifanya sherehe ipendeze zaidi. Vinginevyo ukiwa umekuja huko slow slow, watu hawatafaidi vitu fulani. Kwa hiyo lazima uwe na vitu vya ziada ambavyo vitawafanya watu wafurahi kwenye sherehe. Maana wamekuja kwenye
Ma MC wanakutana na shughuli za aina nyingi na makabila tofauti. Hebu nipe kabila ambalo ukikutana nalo huwa wewe hoi kabisa.
Kabila la Wachaga wenyewe wanashikana, wanacheza wanashikana. Ukiwauliza vipi, anasema yani kila mmoja analinda, maana ukimshika mkono mwenzako umelinda asije akaingiza mfukoni mkono nini, basi waga
Yaani wanashikana mikono kwa sababu kila mtu analinda mali yake.
analinda mali yake, kila mmoja analinda mali yake, basi wananifurahisha sana.
Basi MC, asante sana. Kipindi ni Panga Sherehe. Pia.
Tunakukaribisha sana katika kipindi chetu cha Panga Sherehe. Humu pia kuna vitu vingi, kuna ma MC, kuna maukumbi, lakini kikubwa ni kuwasogezea watu karibu, kwamba mtu anapokuhitaji wewe akiingia katika Panga Sherehe anakukuta kule. Kwa hiyo contract na jinsi ya kuwasiliana na wewe akiingia mule ni rahisi kabisa. Karibu sana Panga Sherehe.
Asante. Nashukuru sana.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika kipindi cha Panga Sherehe. Karibu sana.